Tuone pale ujenzi wetu ulipofikia sasa. Tayari limefunikwa. Ambia hata nyasi za kujaza lile zilishafika, zipo.
I told you, even these grasses to fill the tent, they are already here.
Haleluya.
Hallelujah.
Chini hapo wewe tu unatakiwa tu uongeze kiwango chako cha usafi.
Down there, you just need to increase the level of your standard.
Ukiingia unafuta, hata kama kuna mvua uko nje, usikubali kuchafua ndani.
Even you not agree to dig inside, say amen.
Sema amen. Hautavua viatu ila unajiweka.
You don't take off your shoes, and I'm praying to God to give you your own transport.
Na ninamuomba Mungu akupe usafiri wako. Kuna mahali patakuwa na parking pale, parking na kwenda ndani kutakuwa kumetengenezwa vizuri.
There'll be a parking. The parking will be when
Ukishuka unatengeneza tai yako vizuri au nywele yako vizuri, unaingia hapo.
you all your hair, and then you enter there.
Ndio, pigia Yesu makofi. Nasema pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Kule kuliko wazi kule. Kule nyuma, mwisho kule.
Behind there, they are at the end.
Hili ndio litaenda kukaa kule.
This is what will stay there.
Hili hapa litaongezeka kule.
This tent will be increased, it will be added there.
Mungu ana watu wengi, hata hilo hema ni dogo sana.
God has many people, even that tent is very small.
Wengi sana.
Plenty of them.
Hapata tosha watu.
It won't be enough for people.
Natamani tungejenga kanisa lenye matofali na nini.
Others desire maybe we were built with the rock
Tungejenga mwaka jana, miaka miwili mitatu iliyopita, jengo kama hilo.
3 or 2 years ago and cover it.
Tukalifunga kabisa. Mwaka huu tungekuwa tumeshaanza kubomoa
This year we'll begin to break the building.
matofali chini tena.
All the bricks down again.
Mimi napenda hii.
I like this one.
Kikubwa ni watu wapate huduma.
What matters is for people to get minutes, to get the service.
Sema amen.
Amen.
Kikubwa ni watu wapate nini?
What matters for people to get the service.
Huduma.